Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Peoples! Peoples! Nyosha mikono juu.
Mmebakiziwa wagombea wachache, wagombea wachache wa kitongoji, wagombea wachache wa ujumbe. Najua wengine mtakata tamaa, mtasema sasa hawa wamebaki wachache. Kauli yangu kwenu, msikate tamaa. Ni lazima kuunganisha nguvu za wote waliokatwa na wananchi kwa ujumla, wote kwa pamoja tuwapiganie hawa waliobaki washinde. Katika kata hii ya Ulaya, wagombea uwenyekiti wa vijiji vyote vinne wote wameanguliwa, na hata wa vitongoji, kati ya vitongoji 25 vilivyokuwa na wagombea ibakishwa vitano tu. Wa ujumbe 45 wamebaki wagombea wa ujumbe wanne tu. Nimeusikia uchungu huu na uchungu wenu na kauli zenu ni kauli na salamu kwa mamlaka zilizosimamia uchaguzi, na sio mamlaka tu zilizosimamia uchaguzi, na mamlaka za kiserikali, kwamba kilichofanyika Ulaya ni aibu kwa demokrasia katika taifa letu. Kwa ili kuweza kupata uwakilishi ndani, ni ombi langu kwenu wanakata ya Ulaya, hawa wajumbe wachache waliobaki, hawa wenye viti wa vitongoji wachache waliobaki, nguvu ya pamoja itumike kuhakikisha wanashinda tarehe 27. Na niombe sana na kuwasihi wale wote mliogombea uwenyekiti mkakatwa, ujumbe, wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa kitongoji, wajumbe, msikae nyumbani kwa kuwa wewe umekatwa ukaziacha hizo kampeni kwa waliorudishiwa majina peke yake. Hapana, lazima kuungana pamoja ili kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Pamoja na kuendeleza mapambano haya ya uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka mwisho tarehe 27 mwezi Novemba, maeneo mbalimbali ya nchi, tukimaliza uchaguzi lazima tutaketi sisi kama chama taifa kutathmini kwa ukamilifu mambo yote haya, na lazima baada ya hapo tutaanza mapambano ya madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ili mwaka ujao mambo kama haya yasijirudie tena katika taifa letu. Naomba wananchi wa Ulaya, wananchi wa Mikumi na Watanzania wote mjiandae kwa hayo tutakayowaeleza katika hatua ya baadaye, kwa sababu safari hii lazima tuendelee nayo.
Kwa hiyo watu wa Ulaya niwatie moyo kwamba mapambano lazima yaendelee. Nawashukuru sana kwa kuniombea na pia wengine walinichangia kulipia matibabu yangu. Mungu amesikia kilio chenu na maombi yenu. Leo Profesa J ameibuka Nyameni na watu wanashangaa. Uongo kweli? Mwaka 2025 narudi tena kuchukua ubunge wangu na ninaamini kwenye nyinyi mtanipa ubunge. Wameisoma hiyo. Pigeni kelele nyingi zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.